العقيدة الصحيحة هي الأصل الذي يبنى عليه الدين. Itikadi sahihi ndiyo msingi ambao hujengewa juu yake dini ya Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shaaban mwaka 1439 biidhnillahi ta'ala wa hawlihi wa qudratihi, tuanza kusoma risala al-usul as-sitta الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في شرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Pia تtumia kitabu hiki na sharh al-usul as-sitta للشيخ ابن عثيمين pamoja na taaliqat za الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Na kitabu pamoja na taaliq na Sheikh Raslan ambazo hatutazisoma zote, bali tutagusia baadhi ya zile ambazo tunaona kuna umuhimu wa kugusiwa, pamoja na kuwa ni muhimu zote, lakini hatutataka kurefusha sana maelezo ili kueleweke kwa usahali. Kwa jina Sheikh Raslan alipofanya taaliq akaita Tamamul Minna fi at-ta'liq ala sharh al-usul as-sitta لفضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. العقيدة الصحيحة هي الأصل الذي يبنى عليه الدين. Itikadi sahihi ndiyo msingi ambao hujengewa juu yake dini ya Muislamu. Wa hiya ashrafu al-ulumi wa ajalluha qadra. Na ilmu ya aqida ndiyo ilmu tukufu kuliko ilmu zote, ilmu ambayo ina cheo kikubwa zaidi kuliko ilmu zote. وكان السلف رحمهم الله يولونها جل اهتمامهم تعليما ونشرا وإيضاحا وبيانا. Na walikuwa salaf rahimahumullah ta'ala wakiweka inaya na juhudi kubwa sana na ihtimam kubwa katika kuifundisha aqida na kuieneza, kuiweka wazi, kuibainisha. وقد سار على هذا النهج القويم علماء أفذاذ في مختلف العصور والقرون. Na wamefuata mfumo huu ulionyooka wanaovioni vigogo katika asri mbalimbali. Na miongoni mwa wanaovioni hao الشيخ العلامة Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, عضو هيئة كبار العلماء, ni udhu katika hay'at kibar al-ulama, katika wanavyuoni wakubwa wa mamlaka, aliyefariki mwaka 1421, takriban tunaweza kusema ni miaka 18 kuanzia kufariki Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayha. Faqad kana rahimahullah umma biilmihi wa fadlihi. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa ni umma katika ilmu na fadhila alizokuwa nazo, tadrus, fatawa. عكف على تدريس العقيدة أكثر من 30 عاما. Fundisha, somesha aqida zaidi ya miaka 30. Somesha. Bali alisomesha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala masomo mbalimbali, ulum alhadith, alfiqh, an-nahw na fani nyinginezo mbalimbali nyingi sana amezifundisha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala bila ya kuchoka. Leo utapata baadhi ya maduat aona uchovu kusomesha ilmu, uzito, akishafika umri kidogo tu, miaka 50 60, asema sasa nilipofikia hapa wacha niwaachie vijana. Sivyo walivyokuwa maulama. Maulama wetu walisomesha mpaka katika hali yao ya maradhi, mwisho waondoka duniani bado wasomesha, hawachoki na jambo la kusomesha. Na huu ni mfano mzuri ambao sisi tunatakikana tuuige. Ama kusema kuwa sasa darasa Ramadhani mpaka Ramadhani, fika Ramadhani nyingine ndio kutakuwa na darasa, na hii miezi mingine yote hii watu wafe kwa ujinga. Na ndio kaona da'wa salafia imeenea na wale walioshikamana nayo wakafaidika sana, kwa sababu walioshikilia hii da'wa katika wanaovyuoni wetu hawachoki katika kuwafikishia watu ilmu na kuwasomesha watu, daima wasomeshe. Alhamdulillah. Na kuna kasumba ambayo yaenezwa wa wale masalafi kazi yao kusomesha aqida, hadith, nini, lakini Qur'an hawana ihtimam nayo. Qur'an hawana ihtimam nayo. Ama dai ni kweli, ingelikuwa watu watabajjah na kujivunia katika kusoma Qur'an na kuisomesha Qur'an, basi hakuna mfano wao masalafi katika kujishughulisha na jambo hili, hakuna mfano wao. Huu ndio ukweli wa mambo. Na nyiti za meno maduati wa kihizbi leo hapa, mfano Mombasa yetu tunaoishi, watizameni hali yao katika kuisoma Qur'an. Utakuta wengi wao wasoma Qur'ani vile inavyosomwa tu bila takalluf kweli, lakini ni kumuita kuwa huyu ni msomaji Qur'ani si kweli, si kweli kabisa. Sasa mtu kama huyo kisha aje azungumze, hawana inaya wale na Qur'an. Fungua macho vizuri, utafute waalimu wa kisawasawa wa Qur'an ni akina nani, kuanzia Qur'an, kuanzia ahadithi, ukija kwenye ulum za lugha, ukija kwenye kila nyanja utapata ulama wetu wamegusia na kuwa na ihtimam nako, na zaidi katika suala la nini, la aqida. Sheikh Ibn Uthaymeen akiwa ndio mfano ambao leo tumzungumzia kwa sababu sharhi yake ndio tutakayoitumia. Wahabahu Allahu husna at-ta'lim, وجزالة اللفظ وقوة المعاني مع سعة العلم ورجاحة العقل. Sheikh Ibn Uthaymeen Allah subhanahu wa ta'ala amempa kipawa cha kuweza kusomesha kwa njia ambayo ni ya ajabu sana, na anayesoma vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen hili jambo yulifahamu namna anavyoweka wazi mambo na masail anavyoyafungua, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ilmu pana sana, akili ambayo ni rezini aliyokuwa nayo. Fatakharaja ala yadayhi ulama ajilla, wanaovyuoni wakubwa wakapitia kwa mikono yake, rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Ibn Uthaymeen katika shuruhat ambazo amesherehesha ni hii sharh ya al-usul as-sitta ambao ni risala al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, mujaddid ad-da'wa as-salafiyya, akaitoa katika sharh ambayo ni sahali sana kwa mwanafunzi kuelewa, na ndani yake akataja fawaid nyingi. Atomomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaike na faida kama hizo. Moja kwa moja tutakwenda katika kuanza kuisoma risala, ikiwa leo ni utangulizi basmala na utangulizi wa Imam al-Mujaddid rahimahullah, pamoja na baadhi ya taaliqat tutakazozisoma. Qala al-muallif Shaykh al-Islam rahimahullah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Min a'jab al-ujab وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. هوني utangulizi والإمام المجدد رحمة الله تعالى عليه. Tutaueleza tukiwa tusoma sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen na baadhi ya taaliqat za Sheikh Raslan hafidhahullah. Qawluhu Bismillah. ابتدأ المؤلف رحمه الله تعالى كتابه بالبسملة اقتداء بكتاب الله عز وجل. Ameanza المؤلف رحمه الله تعالى kitabu chake kwa basmala, akaanza na bismillah, kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu mabdu'un bilbasmala. Kiangalia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeanza na basmala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Na pia katika kila sura ya sura za Qur'an huanza na basmala, isipokuwa suratu Baraa, suratu Tauba. Qala waqtida'an bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu yabda'u kutubahu wa rasailahu bilbasmala. Mtume sallama barua zake alizokuwa akiandika alikuwa akianza na basmala. Walba'u fiha lilisti'ana, Ile baa hapa iliyotumika bismillah ni ya kutaka msaada. Wala shak أن المراد بالباء هو أنها للاستعانة التي تصاحب كل الفعل. Hakuna shaka kuwa hii ba iliyotumika hapa ni ya isti'ana, wataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kuanzia mwanzo wa kitendo chako mpaka mwisho. Na hii ndio katika asli al-isti'ana, wa hiya musahibatun lil-insan min awwal al-fi'l ila akhirih. Isti'ana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. وقد تفيد الباء في بسم الله معنى آخر سوى الاستعانة. الشيخ رسلان asema na kuna uwezekano hii ba ikaleta maana nyingine ambayo si isti'ana, wa huwa tabarruk, kutaka baraka. Idha lam nahmil at-tabarruk ala isti'anati, ikiwa tutabeba tabarruk kuwa ni maana yake ni isti'ana. Wanaqulu kullu musta'inin bi shay'in fa innahu mutabarrikun bihi, anasema kuwa kila anayetaka msaada kwa kitu atabarrak kwa kile kitu. Walakin la shakka anna al-ba fi qawli ta'ala bismillahir rahmanir rahim tufidu al-barakata al-'azima, kuna shaka kwa ile ba katika bismillahir rahmanir rahim yatupa faida ya baraka kubwa mno tunaoipata na tunaoitafuta kwa kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: والجار والمجرور متعلق بفعل محذوف مؤخر مناسب للمقام، تقديره هنا بسم الله أكتب. جار مجرور، بسم الله، بسم الله imefungamana na fi'il ambayo haikutajwa hapa, na fi'il yenyewe huja baada ya hii jar na majrur, na fi'il yalingana na maqam na ile sehemu anayotamka mtu bismillah, na hapa yakadiriwa bismillahi aktubu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu iko katika sehemu ya kuandika. Kwa hivyo tukisema bismillah bila ya kutaja kile kitendo pale mbele, itategemea ile hali anayokuwa nayo yule mtu. Kwa mfano, mtu yuala chakula akasema bismillah, fi'il iliyokuwa pale muqaddar itakuwa nini? Bismillah akulu. Kwa mfano, mtu ataka kusoma kitabu akasema bismillah, itakuwa takdir bismillah aqra'u, wa hakadha, kulingana na munasaba. Waqaddarnahu fi'lan, na hapa imekadiriwa kuwa ni kitendo, na yatakikana ikikadiriwa kuwa ni kitendo an yakuna munasiban lilmaqam, iwe nasibiana na ile hali. Kwa nini tumekadiria fi'l? Sema lianna al-asla fi al-amali al-af'al, kwa sababu asl katika amali yoyote ni vitendo. Waqaddarnahu muakharan lifaidatayn, sema na tukaikadiria ni muakharan, iko mwisho, pamoja na kuwa maa anna alqaida anna mualliq anna afwan mutaalliq aljar walmajrur yuqaddaru muqaddaman, asli yake ilikuwa ni itangulizwe. Kwa mfano sema aktubu bismillah, ilikuwa asli iwe hivyo, lakini kwa nini tumeichelewesha ile mutaalliq kwa mwisho? Sema kwa ajili ya faida mbili. Alula at-tabarruku bilbudaati bismillah ta'ala, kutabarak kwa kuanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau kama angesema aktubu bismillah Ingelikuwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala mfano nini? Limetanguliwa. Kwa hivyo akatanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo, kisha ndio akaweka fi'l baadaye ambayo ni mutaalliq ile, ili kutabarak na jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuanza nalo. Athania ifadatu al-hasri لأن تقديم المتعلق به يفيد ماذا؟ يفيد الحصر. فتقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر والاختصاص. بسم الله أكتب. Kwa hivyo hakuna kingine kinachofanywa pale, nini? Ni kuandika. Iko wazi. Qala wa qaddarnahu munasiban, nikadiria kwa munasib, li'annahu adallu ala almurad, kwa sababu yatubainishia zaidi makusudio. Falau qulna mathalan عندما نريد أن نقرأ كتابا بسم الله نبتدئ, asema lau kama kwa mfano mtu ataka kusoma kitabu ikatumiwa takdir ya ile mutaalliq kwa sababu bismillah abda'u au bismillah nabda'u, ma yudra bimadha nabtadi'u, haijulikani waanza kitu gani. Lakin bismillah naqra'u adallu ala almurad. So bismillah naqra'u, bismillah tuanza kusoma, hiyo itakuwa imebainisha zaidi. Lakini ukisema bismillah tuanza, mwanza nini? Sasa ndio maana hapa ilivyokadiriwa ikiwekwa na munasaban, iwe ni munasiban ili iwe adal ala almurad. Qawluhu Allah, لفظ الجلالة علم على الباري جل وعلا، وهو الاسم الذي تتبعه جميع الأسماء. لفظ الجلالة ni alam inayotuonyesha aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekusudiwa Allah, na ndiyo jina ambalo majina yote yaliyobakia yafuata jina hili. Tusema huwa Allahu, kisha ndio ingia majina mengine: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Kisha ndio majina yote yafuata baadaye. حتى إنه في قوله تعالى كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Kisha ikaja الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. لا نقول إن لفظ الجلالة الله صفة. Hapa hatusemi kuwa lafdh aljalala Allah ni sifa, kwa sababu hapa imetanguliwa huko nyuma biidhni rabbihim ila sirat, kisha Allahi itakuwa ni sifa. Sema la, bal naqulu hiya atfu bayanin, ni atf bayan inaobainisha, lialla yakuna lafdhu aljalalati tabi'an tabaiyatan na'ti lilman'ut, ili isije ikawa lafdhu aljalala hii Allah, lafdhu aljalala ni kama tabi'an tabaiyatan na'at, yani kuwa ni sifa kama vile sifa inavyofuata kile kinachosifiwa, la, bali iwe pia nini? Ni asl, sababu aslan ndio asl. ولهذا قال العلماء أعرف المعارف لفظ الله، لفظ الله ndio أعرف المعارف. Ikiwa kuna maarifa inayojulikana zaidi ni Allah, sababu ukisema Allah haiendi kwa yeyote mwingine isipokuwa yule aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه لا يدل على أحد سوى الله عز وجل. هي كما نبويلز. قال قوله الرحمن، الرحمن اسم من الأسماء المختصة بالله لا يطلق على غيره. نجينا katika majina yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wala jina hili hapewi yoyote mwingine. Dalun ala sifati alqa'imati bihi subhanahu, inaonyesha sifa ambayo iko katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman wa ma'nahu al-muttasifu birrahmati al-wasi'a, anayesifika kwa sifa ya kuwa na rehma kunjufu. Qawluhu ar-Rahim اسم يطلق على الله عز وجل وعلى غيره ومعناه ذو الرحمة الواصلة. Ni jina ambalo hukusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala na pia wengineo katika viumbe wake waweza kuitwa kwa jina hili. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Lakini kija kwa alif wal lam ar-rahim, anayekusudiwa si yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana yake dhu rahmati alwasila, aliye na rahma anayoifikisha kwa waja wake, inayoenea kwa waja wake. Idhan ar-Rahman dalun ala sifati alqa'imati bihi subhanahu, والرحيم دال على تعلقها بالمرحوم. Rahim yatuonyesha kufungamana ile rahma na viumbe wake wanaorehemewa. Falawalu lilwasfi wathani lilfi'li. Kwa hivyo ya kwanza ni wasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ya pili nini? Ni fi'li, kile kitendo cha kuwarehemu waja wake. Falawalu dalun ala anna arrahmata sifatuhu والثاني دال على أنه يرحم خلقه برحمته. Kwa ya kwanza tuonyesha kuwa rahma ni sifa yake, na Ar-Rahim yatuonyesha kuwa awarehemu waja wake kwa rehema zake. Na hii utaitamani katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana bilmu'minina rahima, wa qawlu innahu bihim raufun rahim. Wala haikuja qattu katika Qur'an rahmanun bihim. Fa'ulima anna ar-Rahman huwa al-mawsuf bir-rahma wa anna ar-Rahim huwa ar-rahim bi rahmatihi, kama dhakara maana dhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Raslan amalizia hapa katika maelezo haya na kusema imejulikana kuwa Ar-Rahman ni yule anayesifiwa kwa sifa ya rahma, Ar-Rahim ni yule anayewarehemu kwa rehema zake viumbe wake. قال الشيخ ابن عثيمين فالرحمن ذو الرحمة الواسعة والرحيم ذو الرحمة الواصلة. ذو الرحمة الواسعة ni sifa yake, ذو الرحمة الواصلة anayewarehemu waja wake kwa rehema zake. فإذا جمع صار المراد بالرحيم الموصل رحمته إلى من يشاء من عباده. Kwa hivyo zikikusanyika pamoja hizi Ar-Rahman Ar-Rahim, itakuwa makusudio ya Ar-Rahim ni yule anayefikisha rehema zake kwa anayemtaka katika waja wake, kama qala Allah Ta'ala yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha' wa ilayhi tuqlabun. والمراد بالرحمن الواسع الرحمة, yule ambaye rehema zake ni kunjufu, ni kusudia Ar-Rahman. Qawluhu من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول إلى آخر كلام. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله له عناية بالرسائل المختصرة التي يفهمها العامي وطالب العلم، ومن هذه الرسائل هذه الرسالة ستة أصول عظيمة.
Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ana inaya na risala mukhtasara, ukiziona ni fupi ambazo zafahamika kwa ami na talib al-ilm. Miongoni mwa rasail alizoziandika nyingi sana, sittatu usulin adhima, ni ya usul, misingi sita adhimu aliyoitaja hapa. Na kama kwa mfano wajibu al-abdi idha amarahu Allah biamrin, alqawaid al-arba, al-usul al-thalatha, nawaqidhu al-islam. Kiangalia utaona risala ndogo ndogo tu ili ifahamike kwa ami na talib al-ilm. Na hapo tutapata faida kubwa. Wengi kati yetu sisi tutaka kufanya mambo makubwa. Mtu akisomesha atakasomesha kitabu kikubwa ili aonekane kuwa mashallah fulani yule hakuna kama yeye. Sallallahu salamata wal afia. Ambapo kuna mambo mengi sana ya msingi muhimu sana ya kufahamika kwa tulab alilm na awamu, ambayo watu wengi hawajakuwa na inaya kuyabainisha, na wala hakipimwi kiwango cha elimu ya mtu kuwa angalia yule asomesha risala ndogo ndogo yule. La, wako ulama wakubwa ambao wamejishughulisha na hivi risala waviona vidogo vidogo hivi, lakini ikawa manfaa kwa umma ni makubwa, kama nani? Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Hii risala ndogo ndogo, ni wangapi kati yetu sisi tumefaidika pakubwa sana risala kama hizi? Alhamdulillah. Ni sahali mwanzo ule ujumbe kufika kwa ami na kufika kwa talib al-ilm. Hivyo Sheikh rahimahullah lahu inayatun birrasail al-mukhtasara التي يفهمها العام وطالب العلم. Na katika hii risala sittatu usul adhima, qabla an yashra'a fi bayaniha dhakara hadha al-amr alladhi huwa min a'jab al-ujab. Taja ili jambo ambalo la kushangaza sana. Jambo gani la kushangaza? Jambo gani la ajabu? Akataja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala sittatu usul, misingi sita, بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. Misingi sita ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi kwa awamu juu ya vile wanavyodhania wenye kudhania, ule usahali sana ulioko ndani ya misingi hii sita. Thumma ba'da hadha ghalita fiha kathirun min adhkiyai alalamin wa uqalai bani adam illa aqalla alqalil. Sasa la kushangaza, pamoja na kuwa hii misingi ni sahali na Allah ameyabainisha wazi katika kitabu chake, juu yake wengi katika watu ambao ni waerevu katika walimwengu, wenye akili katika wanadamu, isipokuwa wachache, wengi wamepotea na kutoyaona misingi hii sita. Kwa nini ameshangazwa? Liannaha min awdahi alwadihat, ya msingi ambayo iko wazi kabisa. Wa min ajla alayat albahirat wa ma'a dhalika ya'ma anha man ya'ma, wengi wapofuka na kutoiona hii misingi. Wayadhillu anha man yadhillu, na wengi wamepotea waliyadhu billah, wakaiwacha hii misingi. Wala yaltafitu ilayha wala yahnu alayha illa aqallu alqalil min almuwaffaqin almuhtadin, na hawatizami hii misingi na kuifuata na kuitendea kazi isipokuwa watu wachache ambao Allah amewapa tawfik. وهذا أبلغ برهان على أن الله تعالى على كل شيء قدير. Ni dalili ya wazi, hoja ya wazi ya kuwa Allah ni mweza wa kila kitu. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Wa annahu subhanahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ni Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka katika njia iliyonyooka. Si werevu wa mtu, si akili yake, bali hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hidayatu at-tawfiqi was-sadad. فهي مع وضوحها، يعني هذه الأصول، يعمى عنها كثير من الخلق. Pamoja na kuwa misingi hii iko wazi, wengi hupofuka katika viumbe wasiione misingi hii. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi, hakuna iltibasi ndani yake, hakuna mtu anayeweza kukanganya ikiwa ataitizama hii misingi. Thumma ba'da hadha ghalita fiha kathirun la min al-aghbiya, si eti ni wajinga waliokosea na kupinda katika haya mambo. Wa innama ghalita fiha kathirun min adhkiyai al-alam wa uqalai bani adam illa aqalla al-qalil alladhina iltafatu ilayha wa aqbalu alayha. Wengi katika watu wenye akili katika wanadamu wakapotea, kwa wachache ambao wameitizama hii misingi na kuwa na ihtimam nayo. Wantabahu lima tahwihi min al-umuri al-jalila, tanabahi yale mambo makubwa yaliyoko ndani yake matukufu. Faaqalu dhalika wa'taqaduhu, wakayafahamu na kuyaitakidi. Waamilu bihi wada'u ilayhi, wakayatendea kazi na kulingania watu katika misingi. Wasabaru ala al-adha fihi, na wakasubiri juu ya udhia wanaopata ndani yake. Hadhihi al-usul التي سيذكرها الشيخ رحمه الله تعالى هي: الأصل الأول الإخلاص وبيان ضده وهو الشرك. الأصل الثاني الاجتماع في الدين والنهي عن التفرق فيه. الأصل الثالث السمع والطاعة لولاة الأمر. الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء ومن تشبه بهم وليس منهم. الأصل الخامس بيان من هم أولياء الله. الأصل السادس رد الشبهة التي وضعها الشيطان في ترك القرآن والسنة. وهذه الأصول أصول مهمة جديرة بالعناية. الشيخ ابن عثيمين anasema hii misingi ni muhimu sana Muislamu kujishughulisha nayo. ونحن نستعين بالله تعالى في شرحها والتعليق عليها بما يسر الله. الحمد لله, huu ulikuwa ni utangulizi. Biidhnillahi taala taanza kuanzia kikao kitakachofuata kukaa na kusoma msingi mmoja baada ya mwingine na maelezo al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah na ta'liqat za Sheikh Raslan hafidhahullah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.